Ni tukio la usiku wa kuamkia Jumapili, likiwa ni la kushangaza na kuwaacha wenyeji wa kitongoji hiki wakiwa wameduaa pakubwa, wengi wakijiuliza maswali chungu nzima baada ya kitendo cha uhayawani kilichomhusisha baba mtu, mwanamume wa umri wa miaka 45 anayefahamika kama Hassan Langat, kushiriki ngono na maiti ya mtoto wake.
Mwendo wa saa 8 usiku, saa 6, kati ya saa 6 na saa 8, watoto madugu ya huyu marehemu waliweza kwenda kwa room ambaye mtoto huyo ako na wakakuta baba yake pale.
Baadaye tukio la ajabu walilolishuhudia likawagutusha, kwani baba mzazi alikuwa anashiriki ngono na maiti ya mtoto wake, jambo lililozua ghadhabu miongoni mwao, huku akimshambulia kwa silaha kali na kusababisha kifo chake licha ya kukimbizwa katika hospitali ya St Joseph Elburgon.
Hata kama ni unajisi, hauwezi ukanajisi kiumbe ambacho kimekufa. Na wakati mwingine inaweza kukuwa ni hali ngumu sana kuweza kuieleza pale ambapo jamii ilishikwa na ghadhabu kubwa kuweza kumchapa na baadaye kuweza kupata ameweza kupoteza uhai.
Taarifa zinaarifu kwamba mkewe bwana huyo tayari ameandikisha taarifa kwa polisi, wakati wazee wa jamii hiyo wakiwa na mipango ya kufanya tambiko kabla ya mazishi kufanyika, huku miili ya mtu na mwanawe ikiwa imelazwa katika hifadhi za maiti tofauti. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.